Nataka kuchukua nafasi hii niwasalimie nyote ambao mnanisikiza. Bwana asifiwe. Siku ya leo ninataka kufundisha juu ya mtu ambaye ako na mwito, mtu ambaye ako na mwito, na tutasoma in the book of Isaiah chapter 49 and verses 1. Biblia inasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Mimi nataka nianze kwa kusema ya kwamba mwito hauanzi kwa madhabahu. Mwito hauanzi kwa kanisa. Mtu ambaye ako na mwito huwa anaitwa toka tumboni la mama yake, la mama yake. Mwito huwa unaanza kabla mtu hajazaliwa, na ndio mnakuta ya kwamba mtu ambaye ako na mwito ni ngumu sana kuondokea. Watu wawili wanaweza fanya hii kazi ambayo ninafanya, mtu mmoja awe ako na mwito na mwingine hana mwito. Lakini mtu ambaye hana mwito akianza kufanya kazi kama hii tunafanya, hataenda mbali kabla hajaiacha. Mwito ndio huwa unamfanya mtu afanye kazi hata kukiwa na changamoto. Mwito ndio huwa unamfanya mtu afanye kazi hata akiendelea kupigwa, hata akikosa kila kitu, anaendelea kufanya kazi kwa sababu ako na mwito, ameitwa. Na mtu huwa anajulikana kama ameitwa na Mungu akiweza kuendelea licha ya changamoto na licha ya upinzani mkubwa. Kwa hivyo Biblia inasema hapa, Isaya akasema ya kwamba Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Verse 2, Isaiah chapter 49 verse 2, anaendelea kusema ya kwamba naye amekifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Unajua mtu ambaye ameitwa anafaa kinywa chake kiwe kimejawa na neno la Mungu. Upanga ni neno la Mungu. Hapa anasema ya kwamba amekifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Hilo ni neno la Mungu. Kwa hivyo mtu ambaye ameitwa afaa ajijaze kwa neno la Mungu ili kinywa chake kiwe kama upanga mkali, kiwe kimejaa neno. Nimekuambia upanga ni neno la Mungu. Biblia inasema in the book of Ephesians chapter 6 and verses 17, Paulo alipokuwa anaongea juu ya silaha alisema ya kwamba na tujifunge upanga wa Roho, nao ndio neno la Mungu. Kwa hivyo kinywa cha mtu ambaye ameitwa chafaa kiwe kimejaa neno la Mungu, maana neno la Mungu ndiyo silaha ya kwanza ambayo tunafaa tuwe nayo ya kumshinda shetani. Na kuna neno lingine ambalo linasema in the book of Hebrews chapter 4 and verses 12, Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Kwa hivyo hapa Isaya anaposema naye amekifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, Ni kusema ya kwamba amekijaza kinywa changu neno la Mungu. Kwa hivyo wewe ambaye umeitwa pamoja nami, hakikisha kinywa chako, hakikisha mdomo wako unautumia sana sana kunena neno la Mungu. Uhakikishe kanua gaku urakahũthĩra mũno kwaria kiugo kĩa Ngai. Biblia inaendelea kusema, katika kivuli cha mkono wake amenisitiri. Mtu ambaye ameitwa na Mungu lazima Mungu amusitiri kwenye kivuli chake. Ngai nĩ ahithaga mũndũ etĩte kĩgunyĩ-inĩ gĩake. Kĩgunyĩ-inĩ, Ngai nĩ arĩ kĩgunyĩ. Na nĩkĩo Bible yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 91 atĩ mũndũ ũrĩa ũhithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno atĩ arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Ngai nĩ arĩ kĩgunyĩ, mwenye hinya nĩ arĩ kĩgunyĩ, nĩ arĩ kĩruru ahithaga andũ arĩa etĩte. Na hata wakati huu vita zimekuwa nyingi, nataka niwaambie ya kwamba watumishi wa Mungu ambao mmeitwa, Mungu atawasitiri kwenye kivuli chake. Mungu atawasitiri kwenye kivuli chake. Mungu ako na haja sana na watu ambao wameita, na ndio huwa anawasitiri. Mabaya yanakuja, anawasitiri kwenye kivuli chake, anawasitiri. Maadui wakitaka kuwaangamiza, Mungu anawasitiri. Mungu huwa anawasitiri watumishi wake kwenye kivuli chake. Na wewe mtumishi wa Bwana ambaye umeitwa na unaona kana kwamba utaangamizwa na maadui, nataka nikwambie ya kwamba Mungu atakusitiri kwenye kinywa chake, kwenye kivuli chake. Wewe endelea kuongea neno la Mungu. We endelea kuhubiri. Endelea kuhubiri neno. Tumeitiwa kuhubiri neno, na ndio amesema mstari wa pili ya kwamba amekifanya kinywa changu kuwa upanga mkali, kuwa upanga mkali. Sisi hatuwezi zuiliwa kuongea neno la Mungu kwa sababu vinywa vyetu vimefanywa kuwa upanga mkali. Vinywa vyetu vimejazwa neno la Mungu, na kwa hivyo hatuwezi kunyamazishwa kwa sababu we are addicted with the word. Sisi ni watu addicted na neno la Mungu. Vinywa vyetu vimefanywa kuwa upanga mkali. Alafu Bible imesema ya kwamba amenisitiri kwenye kivuli chake, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenifisha. Kuna jambo lingine hapa Isaya anasema ya kwamba mtu ambaye ameitwa ni mshale wa Mungu, na ni mshale ambao umesuguliwa. Na mnajua ya kwamba mshale kazi yake ni gani? Kazi ya mshale ni vita, ni kupigana vita. Tumeitiwa vita. Ukisikia ya kwamba mtu ameitwa, ameitiwa vita, na tumeitwa kupigana vita na ufalme wa giza. Na kwa hivyo hakuna mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa ambaye hatapigana vita, maana wewe ni mshale. Mshale huwa unatengenezwa kwa sababu ya vita, na wewe umesuguliwa kwa sababu ya vita. Wewe umesuguliwa kwa sababu ya vita. Wewe umetengenezwa kwa sababu ya vita. Na ni ile vita ambayo Mungu alisema, Paulo alisema ya kwamba nimevipiga vita njema, nimepigana vita iliyo njema, nĩndũĩte mbara ĩrĩa njega. Kwĩ mbara njũru na mbara njega.
We wĩtĩirwo kũrũa mbara ĩrĩa njega, kupigana na ufalme wa giza, kuharibu kazi ya shetani, kuharibu mipango ya shetani. Wewe ni mshale ambao umesuguliwa. Kama umeitwa na Mungu, ujue ya kwamba wewe ni mshale ambao umesuguliwa. Lakini kuna jambo ambalo ninataka nikwambie, mshale, ile kazi utafanya na ile vita utapigana itategemea sana huo mshale unatumiwa na nani, uko mikononi mwa nani. Sisi tunafaa kuwa mikononi mwa Mungu. We need to be controlled by God. Tunafaa tuwe mishale ambayo iko mikononi mwa Mungu, na ili tupigane vita za Mungu. Daudi aliambiwa na mama mmoja ya kwamba wewe huwa unapigana vita za Mungu, we ũrũaga mbara cia Ngai. Ũguo kwĩ mbara cia andũ na mbara cia Ngai, na ithuĩ mbara iria tũrũaga nĩ mbara cia Ngai. Na wĩtĩtwo wĩ mwĩte, Ngai agwĩtĩte, nĩ ũbatiĩ kwĩrora ndũkanarũe mbara cia andũ, ũrũe mbara cia Ngai, ũrũe mbara ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mshale ambao umesuguliwa. Kwa hivyo inategemea ukijipeana mikononi mwa shetani utapigana vita za shetani. Ukijipeana mikononi mwa watu utapigana vita za watu. Ukijipeana mikononi mwa Mungu utapigana vita za Mungu. Kwa hivyo wewe ni mshale uliosuguliwa, lakini itategemea uko mikononi mwa nani. Na hata mshale huwa unatupwa, unaenda mbali. Kuna mshale unaweza enda mbali na mshale mwingine unaweza enda karibu, na itategemea uko mikononi mwa nani. Na jambo lingine akaendelea kusema ya kwamba katika pondo lake amenivisha. Jambo lingine kuhusu mtu ambaye ameitwa, lazima angojee wakati wake wa kutumiwa. Daudi, huyu mtu anasema ya kwamba katika pondo lake amenivisha. Kuna mahali mtu huwa anafishwa kwanza kabla hajaanza kutumiwa na Mungu. Mĩgui harĩa ĩikagio, he kanyamũ mĩguĩ ĩikagio getagwo thiaka. Na Bible ya Gĩkũyũ ĩrauga atĩ ahithire thiaka-inĩ wake, ambire akĩnjiga thiaka-inĩ wake. Mĩguĩ ndĩhũthagĩrwo yothe hamwe, kwambagia gũgaikio mũguĩ ũmwe. Mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra mĩguĩ agathiĩ akĩrutaga mũguĩ ũmwe kwa ũmwe thiaka-inĩ. Na nĩ kũrĩ andũ metagwo nĩ Ngai no makarega gũikara thiaka-inĩ ũcio wa gweterera. Kwa hivyo lazima ungojee wakati wako wa kutumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema mstari huo huo mwingine wa tatu, akaniambia, wewe umtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Ati aliambiwa ya kwamba wewe ni mtumishi wangu Israeli, na hakuna jambo encouraging kama kuambiwa na Mungu ya kwamba wewe ni mtumishi wangu, wewe ndungata yakwa. No ũtanakinya kwĩrwo nĩ Ngai atĩ wewe ndungata yakwa, no nginya weterere ihinda rĩaku rĩa kũhũthĩrwo. Mstari wa 5, na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena, maana mimi nimepata heshima mbele za macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu.
Kwa hivyo sababu na kusudi ya Mungu kuwaita watumishi wake ni wawaletee watu ambao aliumba tena. Ni hao watumishi wa Mungu wamrejeshee Mungu watu tena kwake. Kusudi la Yakobo kuitwa, kusudi la huyu mtu kuitwa ni arejeshe watu wa Israeli tena kwa Mungu. Na sisi kazi yetu ni kuwarejesha watu tena kwa Mungu. Na wewe ambaye umenisikia, wewe ni wa Mungu, lakini pengine kwa sababu moja au ingine ulipotea kwa Mungu. Kazi ya watumishi wa Mungu ni kuwarejesha watu tena kwa Mungu. Na Bible inasema huo huo mstari ambao tumesoma wa 5, ya kwamba watu ambao Mungu ameita wameheshimika kwa Mungu. Kwa hivyo wewe ambaye umeitwa na Mungu, unaweza kosa kuheshimika kwa watu, lakini umeheshimika kwa Mungu. Hivyo ndivyo neno limesema mstari wa 5, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Mama mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Umepata heshima mbele za macho ya Bwana na Mungu ndiye nguvu zako. Mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo. Kwa hivyo wewe ambaye umeitwa na Mungu, ninataka nikukumbushe ya kwamba sio neno dogo kuwa mtumishi wa Mungu. Ti kaũndũ kanini gwĩtwo ndungata ya Ngai. Ti ũndũ mũhũthũ gwĩtwo nĩ Ngai. Andũ no mone tarĩ wĩra mũhũthũ mũno ũrutaga, no ti wĩra mũhũthũ gwĩtwo ndungata ya Ngai. Ti wĩra mũhũthũ, ti ũndũ mũhũthũ gũcagũrwo ũtungatagĩre Ngai. Oya wĩra ũcio na ũritũ, na ũmenye nĩ Ngai ũgwĩtĩte na nĩ Ngai ũkũhete wĩra ũcio. Ũguo na wacemania na mbara ihana atĩa, ũmenye wĩna wĩra wa bata. Na wĩra ũcio ti wĩra mũhũthũ, wĩra ũcio ũraruta ti ũndũ mũhũthũ gũcagũrwo nĩ Ngai. Wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo, nigetha wambararie wĩra wa Ngai na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata misho ya dunia. Atĩ wĩra wa ndungata ya Ngai, wĩra wa mũndũ wothe mwĩte nĩ Ngai, atĩ nĩ gũcokereria andũ kũrĩ Ngai. Na Ngai akiuga nĩ ngũkuongerera ũndũ ũngĩ, ũtuĩke ũtheri wa gũtherera ndũrĩrĩ. Kwa hivyo siku ya leo nilikuwa ninakunenea kuhusu mtu ambaye ameitwa, mtu ambaye ako na mwito. God bless you, God bless you so much. Ni mimi wako Overseer Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa Wiyumiririe. God bless you so much.